Mtu mmoja mwanaume ambaye jina lake hajafahamika amepoteza maisha na wengine watatu kujeruhiwa katika ajali ya gari lililobeba makaa ya mawe namba T 939 AZV mali ya kampuni ya Otzei kupinduka katikati ya daraja la Naliwale kijiji cha Kangomba wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Geoffrey Nilai anaripoti.
Gari hilo lilikuwa na watu watano kwenye kibini ambalo lilibeba makaa ya mawe, matenga ya nyanya na maparachichi. Majeruhi na mashuhuda wa ajali hiyo wamesema chanzo cha ajali ni mwendo kasi ambao dereva alishindwa kulimudu gari kwenye kona na kupinduka na kusababisha kifo cha mtu mmoja.
Nenda kwanza, mimi nilikuwa napiga kelele, nimwambia dereva, mbone matuta unayafuta uyaoni toka tunakotoka. Fari ndio hivyo tena, tumefika pale darajani dakika 2 tu tumejishtukia ndio hali kama hii.
Dereva wa lori la makaa ya mawe Bushiri Afizu amesema gari lilikosa breki, hivyo kona ilimshinda akaanguka, na aliyekufa hamfahamu kwa jina, kwani marehemu aliomba lifti kwenda kutoka Songea kwenda Masasi kwenye 40 ya ndugu yake.
Gari ilifeli breki. Baada ya kufeli breki kwenye kukunja pale kona ya mwisho ikanishinda, kwa sababu nimeona nifikia labda nishushe huku chini, nikaona tuta tukafa zaidi. Kajaribu kupigana nayo kwa huku juu ikashindikana, ile kona ikanichota.
Mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera amefika eneo la ajali ambapo amesema hii ni ajali ya saba ndani ya miezi 2 ikihusisha malori ya makaa ya mawe. Ameonya madereva wawe waangalifu na kwamba barabara ya Songea kwenda Tunduru ina kona nyingi.
Lakini jambo lingine kuhusiana na makampuni haya, wanatakiwa wakae, management yao ikae chini iangalie mtindo wa kuwalipa madereva kutokana na kilomita zao. Hiyo nayo ni tatizo. Unalipwa pamoja na mshahara wako, maybe unalipwa 200,000 mfano 200,000, lakini kuna hela nyingine ambayo inabidi uipate kutokana na uwezo wako wa kukimbia na kuwahi kilomita nyingi, kwa maana kwamba kama una kilomita 1 inalipwa, kilomita inayofuata inalipwa. Kwa hiyo kwa maana yake kwamba baada ya kuunganisha kilomita pamoja na mshahara wa mwisho wa mwezi ndio anapata kipato chake huyo dereva.
Geoffrey Nilahi, Channel 10, Ruvuma.
Uongozi wa